Bana Kapombe, mambo vipi?
Poa.
Mchezo umemalizika dakika 90 dhidi ya EF, lakini mmepata bao 1-0. Unazungumziaje mchezo?
Mchezo kama ulivyokuwa, ulikuwa mchezo mgumu, lakini nashukuru tumeweza kupata pointi 3 na hicho ndio kilikuwa lengo letu, na kikubwa nashukuru pia mashabiki waliojitokeza kwa kuweza kutupa support na imeweza kutufanya tumeweza kuibuka na pointi 3.
Ndio, tangu mchezo wa Singida mpaka mchezo wa leo mmeonekana mna struggle, mnatengeneza nafasi nyingi lakini mnashindwa kuzitumia. Shida iko wapi Kapombe?
Naweza kusema kwamba tunatengeneza nafasi nyingi, lakini hilo mimi namwachia mwalimu ndani ya viwanja vya mazoezi atalifanyia kazi, na na imani katika mechi zinazokuja tutakaa vizuri.
Kapombe, mmepata alama tatu, lakini mashabiki wenu ni kama hawajaridhika hivi na ushindi huu wa leo, mnawaambia nini?
Mimi naweza kusema kwamba nawashukuru kwanza kwa kuweza kujitokeza, kuweza kutusupport. Kikubwa sisi tumeweza kupata pointi 3, haijalishi kwamba tumeshinda goli moja ama tumeshinda goli mbili. Pointi ni pointi. Kwa hiyo nashukuru kwanza kuweza kupata pointi 3, tunaangalia mechi inayokuja.
Ligi ya msimu huu ina maana ni ngumu kwa kiwango ambacho mna struggle kupata matokeo.
Ligi ni ngumu na ukiangalia kila timu inajiandaa na vile vile ratiba iko ngumu sana. Ukiangalia baada ya siku 3 siku 4 unacheza game na unaangalia game zenyewe zilivyokuwa tough. Kwa hiyo na imani kwamba kila mchezaji anajitolea ili tuweze kupata pointi 3 na tuweze kufikia malengo yetu tuliyojiwekea.
Mashabiki wapo wanaojiuliza kwamba umepata majeruhi ya muda mrefu, lakini umerejea na kupick up kwenye timu. Siri hasa mafanikio ni nini?
Kwanza mimi naweza kusema kwamba hilo swala naweza kushukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa leo hii nilipofika, lakini ni wakati mgumu sana nilikuwa nimepitia, kwa sababu ningeweza kusema nilikuwa niko injured, naweza kusema naweza kudanganya, kwa sababu unaweza kukuta unaenda hospitali alafu kitu ukioni, uumwi, unakuwa una struggle, unafikiria nini kinafanyika, kwa sababu watu wote wanakutegemea uweze kuja kusaidia timu, lakini unashindwa kufanya kile ambacho unachotakiwa kukifanya. Mwisho wa siku unashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii nimeweza kurudi hapa. Naweza kusema kwamba na wote walioniombea na washukuru pia.
Ilikuwa inakuumiza kwa kiasi gani hiyo hali? Maanake unaenda hospitali ukuti na tatizo lolote.
Kikubwa hamna mtu asiyependa kufanya kazi. Kila mtu anapenda kufanya kazi, na kikubwa mimi na familia ambayo inaniangalia, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinaniumiza sana, na nikiangalia timu yangu inanihitaji na mchango niliokuwa nao. Kwa hiyo napopata nafasi kama hiyo au nisipopata nafasi kama hiyo ya kuweza kuisaidia timu, mimi mwenyewe binafsi naumia, na hali hiyo ilikuwa inaniumiza sana.
Kwamba sasa hivi ni kwamba umepata afueni kwa 100% au kuna asilimia chache bado unahisi labda kuna kitu maumivu au vipi?
Wewe mwenyewe unaona jinsi ninavyokimbia uwanjani na ninavyocheza, niko 100%. Kwa hiyo naweza kusema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu siku zote.
Wito wako kwa mashabiki wa Kapombe na mashabiki wa Simba Sports Club?
Mimi nawashukuru kwanza, alafu nawaomba waendelee kuniombea kwa sababu nina vitu vingi vya kuwapa ndani ya uwanja.
Nguvu yake na weakness yake. Kwa hiyo kwenye nguvu yake utafanya nini ili nguvu zake zisikudhuru, na kwenye mapungufu yake utayatumia ili uweze kupata mafanikio. Kwa hiyo ulikuwa unaona EF walikuwa wakiupata mpira especially kwenye midfield transition period kutoka pale kwenda kuja kwenye goli la kwetu, walikuwa wako more fast. Kwa hiyo ukishacheza na timu kama ile, uangalifu lazima uwepo. Ndio maana unaona kila mpira ulipoharibika najaribu kuweka namba kubwa nyuma ili kuweza kublock zile counter attack ambazo wangeweza kuzitumia, kwa sababu wana wachezaji wazuri ambao wana mikimbio mizuri, wana footwork nzuri. Kwa hiyo ukishacheza na timu kama hizo, basi tahadhari lazima uchukue.
Pia mwalimu, nilikuwa nataka kujua kama kuna taarifa yoyote ambayo umepata kutoka kwa Sakho pamoja na ubora wa wachezaji wako namna ambavyo unazidi kuimarika kwa wale ambao walikuwa ni majeruhi.
Cha kumshukuru Mungu ni kwamba mchezaji yote amesajiliwa na timu, kazi yake ni kwenda kuitumikia timu ile, sio? Sasa anapokuwa ni majeruhi, kwa hiyo anaporudi anajaribu kufanya kila anachoweza ili arudi kwenye kiwango chake. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu nicho ni kwamba wale wote majeruhi wanarudi kidogo kidogo kidogo, na kila anayerudi anarudi vizuri zaidi. Bahati mbaya ni mwanangu yule Banda ameanza kurudi vizuri na akapata injury tena, atakuwa nje karibu wiki 4. Unaona bwana. Okwa, yes, naye hata kuwepo bado ana matatizo, nyonge anamsumbua. Kwa hiyo tunaona pia na majeruhi pia wameanza, wengine wanarudi, wengine wanatoka. Lakini kwenye mpira hicho ni kitu cha kawaida sana.
Mwalimu, tumeona timu yako imekuwa ikitengeneza nafasi na inashindwa kutumia nafasi chache zile wanazozitengeneza. Tumeona nafasi kwa Augustine Okrah pamoja na Moses Phiri wameshindwa Imekuwa ni mwendelezo katika klabu yako kushindwa kutumia nafasi na kumaliza tunaona goli. Kuna kipi cha kuzungumza kuelekea?
Ni kweli kwenye mchezo wowote ule kuna mambo mazuri na mapungufu. Sasa hayo ni sehemu ya mapungufu. Sisi kama walimu tunaporudi kwenye viwanja vya mazoezi, yale mazuri pia huyaachi kama yalivyo mazuri. Yale mazuri utaenda kuendeleza yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu utaenda kuyafanyia kazi ili kama si kuyaondoa kabisa, basi kuyapunguza kwa kiasi kikubwa ili mchezo unaokuja uweze kufanya vizuri zaidi.
Asante mwalimu. Au samahani.
Asante. Okay.
Mwalimu, hongera kwa matokeo, lakini kitu ambacho nimekiobserve kwa haraka haraka, michezo mitatu minne nyuma, kila mchezo unapata mchezaji mmoja injury au wachezaji wawili.
Nashukuru. Ndio.
Kwenye benchi lako kwa muda mrefu simuoni fitness coach. Huoni kama iko kitu kina ku affect direct?
Nafikiri hilo sio mahali pake. Ikifika kutoka kulijibu nitalijibu. Tungezungumzia mechi ingekuwa ni vizuri zaidi.
Lakini mwalimu, nature ya swali limetokea kwenye mechi kwa sababu nimeona wachezaji wanapata injury michezo, yani mchezo mfululizo. Last game na Singida, Peter Banda anakwenda off, leo tumemuona Sakho pia amepata injury, lakini ukirejea kwenye michezo mingine tunaona wachezaji, yani kila hujawahi kumaliza mechi bila kupata mchezaji kwenye injury.
Nirudie kukujibu. Ikifika wakati wa kujibu hilo nitalijibu, lakini sasa hivi leo tutazungumzia mechi. Samahani sana lakini. Asante.
Asante sana mwalimu.
Mbarikiwe sana. Bye.